Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na msanii Tundaman. Harmonize anakuambia anataka afanye tena kazi na Tundaman. Mpaka watu wanasema kwamba hivi Harmonize, mbona kama vile unatuzingua sana mashabiki zako? Kwa sababu kila time unakuja na kitu kipya. Ulituambia kwamba utatoa ngoma moja moja kuanzia sasa hivi Januari mpaka Disemba. Maanake tutegemee nyimbo zako 12 kwa mwaka huu. Lakini tena sasa hapa katikati unataka tena kutetea tena ngoma nyingine. Labda ndio hiyo ambayo itatoka Januari, itakayotoka Januari itakuwa ni ile yeye pamoja na Otile Brown. Lakini pia Februari labda ndio itatoka hiyo pamoja na Tundaman. Tunakumbuka kipindi cha nyuma hata sisi pia tuwe kuongelea hili swala tukasema kwamba mshikaji Harmonize yeye ni mtu ambaye akisikiliza nyimbo za mtu fulani akimuelewa anataka afanye naye kazi pale pale, anataka afanye naye kazi pale pale. Sasa hapa leo ameweza kupost kwenye Insta story yake asema kwamba Legend Tundaman featuring Konde Boy muda sio mrefu. Kwamba Legend Tundaman featuring Konde Boy muda sio mrefu. Anasema dunia inakimbia sana. Harmonize akasema kwamba dunia inakimbia sana. Nikikumbuka nilikuwa napenda kujiita Tundaman kipindi kile, bado niko shule ya msingi, kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za Tundaman mpaka ikafikia hatua nikaanza kujiita mimi ni Tundaman. Kwa hiyo kipindi kile mwamba anaimba Tundaman, Harmonize alikuwa shule ya msingi akawa anaimba nyimbo za Tundaman na akawa anajiita yeye ni Tundaman, mniite Tundaman. Akasema kwamba someone tell my brother I love it, nimependa sana. Anasema recording tonight, tuna rekodi ngoma moja leo usiku. Kwa maana yake siku ya jana walikuwa wanafanya kazi ya kurekodi na ngoma, warekodi ngoma moja Tundaman pamoja na Harmonize. Anasema kwamba akikumbuka kipindi cha shule ya msingi alikuwa anapenda kujiita ni Tundaman kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo za Tundaman. Kwa hiyo anasema kwamba jamani, Legend Tundaman featuring Konde Boy, ngoma itoke. Kwamba mwambieni usiku tufanye kazi. Watu wanasema kwamba mshikaji aenda akitumiaga maniaje niaje anapata mzuka kuanza kuimba. Akitumia maniganiniaje anapata mzuka wa kuimba. Kwa hiyo hata hapa anasema kwamba atakuwa Wanasema kwamba nilivyoona tu video ya Mimoshi midadi midadi nilijua nilivyoona tu video za Mimoshi midamida nilijua tu atazua jambo baadaye. Wanasema kwamba hatutaki na kutuma Jema Udaku mwambie amalize kwanza na 20% maana alitutangazia pia. Wanasema huyu naye mara eti mara sijui nani mara Mr Nice mara 20% mara Dudu Baya, sasa hivi kashuhudi kwa Tundaman. Huyu hanaga kitu chochote. Yaani mziki wake atakuja apotee kimziki, hata kuja kuamini katika maisha yake. Wanasema hanaga surprise huyo, kila kitu ni kulopoka tu. Hajawahi kufanya kitu kimya alafu kaja tukashangaa kimetokea. Ya sometimes natakiwa uwe hivyo msanii. Sio kila kitu ambacho unataka kukifanya kuna watangazia watu before hujakifanya. Huwezi ukafanikiwa hivyo. Jitahidi sometimes vitu vifanye kimya kimya. Mcheki msanii, mwambie bwana mimi nataka tufanye kazi mna hivyo na hivi na hivi, na hujatangaza. Baadaye waje washangae tu, unakuja unatangaza kwamba jamani ngoma inatoka, Harmonize featuring Tundaman, baada ya kuwa umeshakamilisha kila kitu. Lakini sio unaanza kuongea kwamba oh Tundaman featuring nini, bado hata hujamconsult mhusika, hujaongea naye. Ni sana kina 20% unasema kwamba ngoma nikifika hata saa 8 usiku natoa ngoma. Je, yule unayesema utatoa naye ngoma unahisi labda yeye atashoboka naye kwa sababu ni star mkubwa? Yeye pia ana principles zake, ana mipango yake. Inafikia uwezo kusema kwamba nataka tutoe ngoma na mtu fulani kwa sababu unahisi kwamba vile sasa hivi hayupo mjini, nikimwambia tufanye kazi atakubali kwa sababu mimi tayari nina jina sasa hivi kuliko yeye tena. Umeona? Kwa kila mtu anakuwa na misingi yake. Unaweza kumwambia kwamba ukasema kwamba nataka nifanye kazi na Tundaman, alafu Tundaman akasema kwamba siwezi kufanya kazi na wewe, sikuelewi. Umeona? Wasema huyu naye mara ya okay, anasema kwamba hanaga surprise mshikaji. Wasema sasa Kiingereza gani kaandika hivi, lazima wote tuandike Kiingereza. Wanasema kwamba Wasafi watamtafuta Tunda, yani teja anateseka na interview watampa media ya kipuzi sana. Wanasema kwamba Harmonize anapenda Maregend sasa. Hiyo 20% Hamu alimjaza kwenye 18 zake akaita mapoe. Sasa siku aumwe aombe Watanzania tumchangie. Okay, sasa kama asa why asitumie tu Kiswahili nani? Unasema hicho kikofia cha Hamo ukiangalia kwa haraka haraka utazani Mama Zakia. Unasema anapenda upepo huyu mshikaji. Wanasema kwamba du, Naomba niwe mwalimu wa English wa Konde Boy. Wasema kwamba jamani, kila msanii wa zamani alikuwa anajiita. Okay. Wasema anahangaika sana, inaonekana anafanya mziki bila malengo. Leo hii kesho, leo hii kesho lile. Kaanza na Dully Sykes, mwisho amemalizia kwa Kiuchila. Wamemaliza vibaya, kamia kwa 20%. Sijui aliishia wapi. Leo Tundamani, kesho Juma Nature. Utasikia yupo na K na K, si Keilala, si Lichuani, si ni nini. Jamaa hanaga mipangilio mizuri, aige basi waliofanikiwa wenzake. Wanasema Tunda ni adui wa Diamond, yani wanazidi kuchochea ugomvi tu. Wanasema kwamba hii kinge jamani ni kibovu kwa kutokea. Wanasema kwamba hivi ile ya 20% iko wapi? Tulisema kwamba kunakuwa na 20%. Wanasema sasa blaza, mbona anahangaika na maregent tu? Kwani Kiswahili hakijui siku hizi? Wanasema kwamba Lasi Simba, njoo kwa kijana wako Harmonize ameandika mambo ya ajabu, Kiingereza hakijui. Wanasema kwamba ila ule muda yupo pale nje kwake alikuwa anakula ile kitu mara nyingi anapojikoholesha huwa anasikiliza nyimbo za Malegend. Kwani 20% iliishia wapi? Kesho nakuta anamtamani Sanecha ila aise. Wanasema tuko bize na moto wa Karume sisi, usituambie mambo ya kijinga. Moto na nyumba, biashara zetu zinaungua, alafu natuletea mambo ya kiwaki. Wanasema kwamba mwambie hatutaki remix, lakini wanasema kinge cha Harmonize ni kibaya kwa kutokea. Wanasema sasa asifanye remix ya nyimbo ya Tundamani, tunataka kitu kipya, new sound, new melody, new hit, new beat. Wanasema kwamba tumekuchoka kila siku, mara 20%, mara majani, sasa wapi mwa tuone yanafanyika. Wanasema sasa asifanye remix ya nyimbo ya Tundamani, tunataka kitu kipya. Wanasema kwamba kumbe Harmonize ni mdogo yani. Tundamani miaka hiyo anaimba yeye yuko shule ya msingi. Aisee, ni mdogo sana, ni mdogo mno, nimeamini ni mdogo. Yeye ni kijana mdogo sana. Mwaka si wa 94 huyo mshikaji, 94 kitu kama vile. 94 maana yake ni mdogo sana. Kwa hiyo Tundamani kipindi anaimba, of course alikuwa shule ya msingi. Alikuwa shule ya msingi. Kwa hiyo anasema kwamba mwamba hana aisee. Anasema kwamba tunataka ngoma mpya sasa, sio remix yako hayo kaka. Tunataka ngoma mpya na sio hizo remix ambazo unazitoa kila siku. Tunataka kitu kipya kabisa. Hizo ni baadhi ya comment za watu, na sijui una maoni gani. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Usisahau kuweka comment yako hapo. Usisahau pia kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kuhakikisha unapata zote kwa wakati.